Niko na wabibi wa miaka karibia 60, 70, 69 hapa, anaitwa Mama Beda toka Kigamboni, Dar es Salaam, na mama nani?
70. Fupi.
Kumbe mamangu, Mama Salome, Mama Salome Fupi na miaka kama 65. Mimi kuna swali nataka niwaulize kidogo hapa kwamba nyinyi ni wazee, mmejikongoja toka Dar mpaka mmekuja huku Mbeya, mmekuja kufanya nini? Yaani nyinyi mmekuja kufanya nini? Yaani mmejikongoja toka Dar, alafu wazee mmepambana kwa nauli. Yaani nini kimewavuta mpaka mmefika hapa?
Sisi kilichotuvuta kuja hapa ni kuja kushiriki tabu pamoja na baba yetu na mama yetu ambao wamehusika sana katika maisha yetu kututoa katika matatizo mbalimbali tuliyokuwa nayo.
Yeah.
Mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa na kisukari cha karibu zaidi ya miaka 30 na nilikuwa sijiwezi kabisa.
Kwa hiyo mmekuja kushiriki tabu ya Mchungaji Mbarikiwa.
Ndio.
Ehe, paza sauti wakusikie vizuri. Kuna kelele za maombi, ndio.
Ndio mimi Abe?
Kuna kelele za maombi nje, kwa hiyo paza sauti ili wakusikie.
Mimi nimekuja kushiriki tabu pamoja na wazazi wangu ambao wamenitoa katika tabu mbalimbali, kwa sababu nilikuwa katika shida ya kisukari kwa miaka mingi na sikuweza kusaidika popote, na nilipoteza, nilienda hospitali zote na ilishindikana. Na kusema ule ukweli, hakuna dawa ya kisukari, hakuna dawa ya kutibu sukari, hakuna.
Ni sahihi, ni sahihi.
Hata wenyewe wanajua, hata serikali inajua kwamba hakuna dawa.
Ni sahihi.
Ni kiasi cha kusota tu kwenye mabenchi, kuandikiwa tarehe na kurudi na kupewa hizo dawa ambazo hazikusaidii chochote. Kwa hiyo hali ilikuwa ni ngumu sana kiasi ambacho mpaka nakuja huku namuona baba mtandaoni kwenye somo la kuvikwa mwili usioweza kudhurika na magonjwa kirahisi, ilikuwa mwezi wa 6 2019, na ndio nikaweza kuja hapa.
Oh. Kudhurika kirahisi. Ndio.
Nilikuja nikiwa sijiwezi kabisa, nashikiliwa kwa sababu kiniacha tu nilikuwa natetemeka,
Ulikuwa unafanya hivi. Nilikuwa nakuuliza kama bila nini mikono hiyo?
siwezi, natetemeka, siwezi kushika chochote, siwezi kushika chochote, siwezi kufanya chochote.
Yeah.
Kwa hiyo nimepita katika tabu mbalimbali, nimeenda kwa waganga wa kienyeji, ilishindikana, tiba mbadala hizo walishia kunimalizia hela tu basi. Kwa hiyo mpaka nakanyaga hapa sina chochote, hela zote zilishaishia kwenye tiba na nimefilisika kabisa. Nafika hapa hata nauli nilifanya kupewa ya kuja hapa, unaona. Lakini nilipokanyaga hapa tu nikapokea uponyaji, na hata nilikuwa sioni macho, nikaweza baadaye kuona, mpaka sasa hivi naona, naweza kusoma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kwa kweli mtu awai yote hawezi kunieleza chochote.
Hapo wanasema ni Yesu alikuponya na alikuponya kwa wakati wake aliyotaka yeye, wala sio tabu ya mtu wake.
Ndio. Hapana,
Wanasema hata ungekaa Dar bado ungepona tu.
hamna.
Kama neema ya Mungu tu imekufikia unapona tu.
Kwani mbona nilitembea makanisa mbalimbali huko Dar na makanisa yaliyoko. Naposema
Wanasema ulikuwa bado wakati wa Mungu.
nani anayesema hivi?
Ndio wanaposema.
Sasa kama wakati wa Mungu ulikuwa bado wakati wa Mungu, mbona sikupona sasa? Kwa nini nije kuponea huku? Na mimi nimemwona mtandaoni sasa.
Ndio.
Sio kwamba nilikuwa namfahamu. Sikuwa namfahamu. Na kipindi nilichougua mpaka nilipomwona nilisema, huyu tangu nimeanza kuugua, si ajabu alikuwa hata hajazaliwa. Na nilimuuliza akasema kweli kipindi hicho nilikuwa na mwaka mmoja. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa simfahamu mimi.
Kabisa.
Nilikuwa natabika, nishapoteza pesa zote zote, nimefilisika.
Kwa hiyo umeumwa miaka mingapi sasa mpaka ni uliumwa miaka mingapi?
Zaidi ya miaka yani zaidi ya miaka 30 na kitu, kwenye miaka 35.
Hapo ni mgonjwa tu miaka 30 na kitu.
Mgonjwa, alafu nilikuwa sielewi sasa kwamba naumwa kitu gani. Nilikuwa sielewi. Kwa hiyo ilinichukua muda kuja kuelewa. Mpaka nilipokuja kusikia kwenye redio, nilikuwa nasikiliza redio, wakaanza kutaja zile dalili za kisukari. Ndio nikasema mbona ndio vitu nilivyo navyo. Na wakati mpaka nasikiliza kwenye redio, ilikuwa inafikia mahali ambapo mimi ninakuwa nazimia kabisa. Yaani ikifika asubuhi, mume wangu hapendi kunisumbua, akinisalimia tu nisipoitikia, anaona amepumzika, ngoja nimwache mimi niende kazini. Kumbe nimeshazimia, yeye hana habari. Kwa hiyo ilikuwa ni mateso mazito sana, kiasi ambacho hata akirudi anakuta alivyoniacha hapo ndivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo kuanzia asubuhi akirudi saa 5:30 usiku, na wakati huo kule kwetu usafiri wa kutoka feri kuja mpaka Geza Ulolo ulikuwa ni shida. Wakati mwingine akifika pale Kigamboni anatembea kwa miguu. Kwa hiyo anafika masaa yameenda.
Anakuja ananikuta alivyoniacha ni hivyo hivyo, nishajikojolea kitandani humo, yaani mpaka aanze tena kupika usiku huo, uje aanze kunilisha kama mtoto mchanga wa kulisha na kijiko usiku huo, na kesho inabidi aende kazini, kwa sababu inabidi afanye kazi, ni daily bread, lazima afanye kazi ndio ipatikane hela ya kuweza kula.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa kweli namshukuru sana.
Mm. Na una watoto wa kike au wa kiume?
Na watoto wa kiume tu.
Walikuwa wanafanyaje sasa watoto?
Nilikuwa nikianguka chooni wanakuja wananituta hivi.
Eh?
Wananichukua kama mtoto mdogo. Kwa hiyo ilikuwa inafika mahali kwenda chooni kwamba natembea siwezi. Kwa hiyo nilikuwa natoka chumbani natambaa mpaka chooni.
Mm. Mm.
Natambaa.
Mm.
Lakini ikitokea kwamba nimeenda kwa kushikilia ukuta nikianguka, mtoto anakuja ananibeba kule. Na watoto wote nilionao ni wa kiume tu.
Mm. Mm.
Ndio.
Hongera sana. Na wewe umeisikiaje? Umeonaje yani ama unajisikiaje walivyomshtaki Mbarikiwa? Anashtakiwa kana kwamba ni mtu mkosefu, mvunjaji sheria. Sasa sijajua kama mtu ambaye anaweza kasaidia mtu mpaka kapona kisukari alichotabika nacho miaka 34 anaweza kavunja sheria tu na Mungu akaendelea kusaidia huyu mwingine, ama anaweza kaponya huyu mwingine, kwa sababu mtu akivunja sheria ni sawa na kusema ametenda dhambi.
Hakuna. Ndio.
Sasa wewe imekuumizaje ama wewe unachukuliaje?
Mimi imeniumiza sana kwa sababu mimi huyu baba na mama wamenibebea mzigo. Mwisho ningefika mahali familia yangu ikachoka. Jamani, mtu akianza kuuguza, mtu hafi, inafika mahali mtu nachoka. Sasa ningefika mahali mimi nikalaumu labda watoto, hata umeita, labda hakuna mtu aliyekuhudumia wakati huo na nini.
Kwa sababu amekuchoka miaka 30 inachosha.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo mimi, yani mtu asinieleze kitu kiwacho chochote kwamba amekosea nini.
Mm.
Amekosea kunitibu mimi, yani kuniponya kisukari. Nasema ameniponya kwa sababu Mungu, kama Mungu alikuwepo, Mungu alikuwepo. Lakini huyu baba ina maana kwamba amejinyenyekesha mbele za Mungu mpaka kupata hiyo huduma ya kuweza kuwasaidia watu.
Mm.
Kwani hakuna wahubiri?
Mm.
Hatukuwa huko, tulikuwa tunaambiwa toa hela ndio uombewe.
Mm.
Maombi gani hayo natoa hela na hatukuweza kupona?
Kwa hiyo wewe kutoa hela ulivyo na Mbarikiwa alikuombea au ulifanyaje?
Tena wakati nimekuja alikuwa haombei mtu.
Ehe.
Alikuwa hataweki mkono juu ya mtu wakati nimekuja 2019 mwezi wa 6.
Yeah. Ndio.
Alikuwa anasema tu omba mwenyewe, anahubiri neno hapo madhabahuni, anasema omba mwenyewe.
Mm.
Omba mwenyewe. Kwa hiyo mimi sikuombewa na mtu, pamoja na kwamba nilikuwa nashindwa kukaa kwenye kiti, nilikuwa nalala chini, lakini masikio yanasikia lile neno kutokea madhabahuni na yale maelekezo.
Mm. Na yeah. Mm.
Kwa hiyo mimi kimoyomoyo wakati mwingine nachoka. Kwa hiyo kimoyomoyo unasema unaomba, na ukiweza kutamka unatamka. Tulifundishwa kwamba maana hatujui kuomba, kwamba hata kama hujui kuomba sema tu Yesu, Yesu, Yesu.
Yeah.
Hata ukiweza kuongeza Yesu nisaidie, Yesu niponye. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wenyewe. Mwaka 2019 kulikuwa hakuna kuombewa hapo.
Kwa hiyo kutoa fedha yoyote sasa.
Fedha gani wakati hata ya kuja hapo nilifanya kupewa. Ya kuja tu hapo penyewe nimefanya kulipiwa nauli na wakamlipia mtu ambaye alinileta, kwa sababu nilikuwa ukiniacha tu naanguka. Kwa hiyo ilibidi ndugu alijitoa fedha na watu baki walitoa fedha na wakamlipia huyo mtu aliyenileta, kwa sababu ukiniacha peke yangu siwezi, naanguka.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa fedha gani nilitoa kwa Mbarikiwa? Na yani sijawahi kutoa mpaka sasa hivi, sijawahi kutoa pesa. Kwanza hata nilivyokuwa nikija huku siku, hata baada ya kupokea uponyaji, nilikuwa nikija kwenye makongamano, baba na mama ndio walikuwa wananitumia fedha kutoka Dar, nakata ticket na kuja, na bado wananirudisha.
Mm. Mm.
Mimi sijui nimeanza kulipia kama makongamano mawili tu yaliyopita ndio nimeanza
Eh. Ndio, ndio.
kulipa pesa yangu mimi mwenyewe.
Mm. Mm.
Lakini miaka yote hiyo, makongamano yote hiyo, ni hao wazazi walikuwa wananitumia pesa na kuja na wananirudisha vile vile.
Mm. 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 Mm.
Sasa ni mtu gani? Kwa sababu kwanza niliweza kumpambanua huyu baba kwamba ni tofauti na wahubiri wengine, kwa sababu wengine wote waliokuja katika nyumba yangu hawakuja na kitu chochote zaidi ya mimi ndio nilihusika kuwahudumia.
Mm. Mm. Ah, nasikia ulikuwa unapokea sana wahubiri eh?
Huyu ni wengi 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 wengi, ni umati, ni umati, ni umati.
Eh? Eh.
Na wakija hapo mimi nilikuwa siulizi, najua ni watumishi wa Mungu.
Eh, ndio.
Kwa hiyo watakaa siku wanazotaka, watakazozitaka wenyewe mpaka wakiondoka na chakula chote, mpaka nafika mahali naishiwa hela nakopa kwa kuwalisha.
Na nasikia ulikuwa unadai hata kuku kwamba tupikie kuku.
Yaani sio kudai kuku.
Eh.
Nilikuwa na mabanda, nilikuwa na kuku karibu 2000 wa mayai.
Eh.
Hela yani mpaka nishindwa kununua chakula cha kuku.
Ah.
Nikaanza kutumia pumba. Mungu akanibariki, wakawa nazaa eti kuku wa mayai wanazaa kwa kulishwa na pumba.
Ah.
Ni kitu ambacho hata ukiuliza Geza wewe walisema hapana. Kwa sababu na kulikuwa na wafugaji wengine.
Mm. Mm.
Huwezi ukamlisha kuku pumba akataga mayai.
Yeah.
Unaona, haiwezekani kabisa.
Mm.
Lakini Mungu alinisaidia tu, sijui vile nilivyokuwa ninalisha hao watumishi, mimi sielewi.
Mm.
Mimi sijui. Lakini hata ilifika mahali kuku wakaisha kabisa bandani, wakaisha. Wakaisha kabisa. Mpaka nakumbuka kuna mtumishi mmoja wa Mungu, siwezi kumtaja jina, alikuwa anakuja kwa miaka 13. Anakuja kwa miaka 13.
Eh?
Na bado akija, wewe ndio umrudishe, umpe fedha, ataeleza neno. Unajua mtu kama hutoi, huwezi ukabarikiwa, huwezi ukafanya nini. Yaani ni mambo chungu nzima, kiasi ambacho niliishiwa. Nilikuwa nakamata vifaranga vitatu. Unajua vifaranga vitatu ndio vimtoshe mboga ya mchana. Vifaranga vidogo.
Wahubiri hawana huruma eh?
Hawana, kwangu mimi hawana.
Uh-huh.
Kwangu mimi hawana.
Eh.
Kwangu mimi hawana.
Eh.
Hawakuwa nayo.
Mm.
Yaani mpaka nikizungumza, nilikuwa ni mtu mnyamazaji sana. Siwezi nasema ni watumishi wa Mungu, siwezi kuwagusa, lakini huyo mtu mpaka nilifika mahali pale karibu na huo mji, kuna shamba la jirani yangu.
Mm. Mm.
Lilikuwa sasa ni pori. Nilikuwa mpaka nafikia mahali pa kwenda kule porini kulia na kumwambia Mungu, watumishi wako wachokozi.
Mm. Eh.
Watumishi wako wachokozi. Ninalia. Alafu ninarudi, hawajui kama nimetoka kulia porini.
Eh.
Ninawapikia vifaranga. Vifaranga watatu ndio watoshe mboga ya mchana kwa mtu mmoja. Kweli?
Wahubiri walikuwa wanyonyaji, vifaranga vitatu.
Kwa kweli hapana. Vitatu vifaranga, mboga ya mchana tu kwa ajili yake.
Vitatu ndio vitoshe mboga. Na bado wanakula. Na bado wanakula.
Wanakula.
Wahubiri wagumu.
Wanakula mpaka mara ya mwisho.
Mm.
Mimi nakumbuka yule mtu alinyanyasa sana.
Eh.
Alininyanyasa mno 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 kiasi ambacho nilifika mahali sasa ni wakati huo nimeshatoka Full Gospel. Naona alikuwa mtumishi wa Full Gospel. Naona. Na baba yao alikuwa anasema kabisa kwamba msitembelee nyumba za washirika, lakini yeye alikuwa anatoka Iringa bila kufuata maelekezo ya Kakobe, anakuja nyumbani kwangu mpaka kila kitu kiliisha kwa miaka 13. Kwa miaka 13.
Eh, si ulikuwa unampikia?
Namhudumia. Kwa hiyo nakuta kwamba baada ya hapo nikawa nimekaa ninaumwa nini, nikaja nikasikia neno kwenye Biblia, kwenye redio, kwamba usipande mbegu mbili kwenye shamba moja au kuvaa mavazi mawili tofauti.
Eh. Mm.
Nikalisikia Gwajima akihubiri.
Mm.
Nikasema ngoja niende huko nikaone nako. Nikaenda huko. Unaona, nikaenda kwa Gwajima. Ila wao, niseme tu ule ukweli, hapana, hawajaninyonya.
Eh. Mm.
Nilikuwa naenda tu kanisani na kurudi, naenda kanisani na kurudi mpaka ugonjwa ulipozidi.
Mm. Mm.
Sasa nikashindwa kutokana na hali halisi ya kukua na ilifika mahali kibofu cha mkojo.
Mm. Ndio.
Yaani ikija kwenye akili kwamba mkojo umekubana, ulishatoka.
Mm.
Ulishatoka. Kwa hiyo mawasiliano yalikuwa hayapo. Kwa hiyo ile hali ilinilazimisha nisiweze kwenda kanisani au kwenye shughuli yoyote au kwenda kwenye kadamnasi ya watu, kwa sababu nakuta kwamba mkojo unatoka bila mimi kuwa na ufahamu.
Eh, nakumbuka ulikuja hapa umevaa Pampers. Yeah.
Ndio, nilikuwa natumia Pampers.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo mpaka nilipomwona baba. Kwa hiyo kutafuta neno la Mungu nilikuwa naangalia kwenye mtandao, nilikuwa na laptop. Kwa hiyo siwezi kwenda kanisa, siwezi kwenda popote. Kwa hiyo nikawa tu nyumbani. Kwa hiyo nikawa na
Inanishangaza mzee kama wewe kuongelea habari za laptop. Mimi nilifikia yani bibi kama wewe unakuwa unaongelea habari za mashamba. Sasa kusikia habari za laptop, kwanza ulikuwa unafanya kazi gani?
laptop mwanzo kabisa.
Eh, yani wewe si ulikuwa unafanya kazi?
Mwanzo kabisa nilikuwa mfanyakazi wa serikali kwa miaka 10.
Okay.
Kwa kipindi cha miaka 10 nilikuwa nafanyia maliasili na utalii, na nilikuwa upande wa typist.
Okay. Oh.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya na kazi za secretary na vitu kama hivyo.
Oh.
Kwa hiyo hatukujua mambo ya laptop.
Mm.
Lakini baadaye mwanangu alipata laptop kutoka kwa dadake, alimletea laptop kama zawadi.
Na kulikuwa na watoto wa mdogo wangu, wakati wa mdogo wangu anakaa kwangu, amepata transfer kuja Dar, na ndio walionifundisha pale nyumbani laptop. Kwa hiyo nilifundishwa hapo nikaweza kutumia laptop.
Okay. Kwa hiyo sasa unaendeleaje ugonjwa wako?
Naendelea vizuri mama, si unaniona kabisa. Si unaniona nasafiri mwenyewe.
Ehe. Unalima, nasikia bustani bustani pale.
Nalima tena hapo nimekuja, yaani kwa sababu ya hili jambo nimeshapiga matuta kwa ajili ya kupanda na vitu kama hivyo. Unaona, nimeweka mbolea na vitu kama hivyo.
Eh. Basi huyu ni Mama Beda ambaye kasaidika sana kiasi kwamba watoto wake wamefurahi sana.
Sana sana,
Yaani wanaona vema mama wao kuwa hivi alivyo.
mpaka na mume wangu
Mpaka mme wako ndo kabisa.
alikuwa hawezi kufanya kazi vizuri kwa sababu ya inabidi arudi anipikie, watoto wako shule huko boarding huko.
Ya. Mm.
Kwa hiyo ilifika mahali tuko wawili tu, kwa hiyo inabidi arudi anipikie, anioshe,
Mm. Mm. Mm.
anilishe, akishamaliza anaondoka.
Miaka 30. Mme wako huyo Mungu amsaidie, ana moyo sana.
Kwa kipindi kile. Kwa kweli mume wangu ana moyo sana, mume wangu ana moyo sana.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ametabika sana na kisukari sana sana, lakini leo hii tunashukuru Mungu sana kwa elimu ya kiongozi wetu Mbarikiwa Mwakipesile ambaye leo anaonekana kama tapeli.
Ndio.
Anaonekana kama yani ni mhubiri asiye na hekima, asiye na adabu, lakini yale yale maneno yasiyo na hekima ndio yaliyookoa, yaliyosaidia maisha ya huyu mama.
Hapana. Ndio yaliyoniokoa mimi.
Na huyu mama kaenda kumshuhudia mama nani hapa, Mama Salome, kwa sababu ukaona anaumwa ugonjwa kama uliokuwa unaumwa wewe.
Salome nikamshuhudia ule ule wa kisukari.
Ukasema ngoja na mimi nikachukue mtoto yule yule.
Yule yule wa aina yangu.
Sasa unaendeleaje?
Mimi mama namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana.
Sema sana.
Namshukuru Mungu sana kwa jinsi alivyonisaidia.
Ndio.
Kwa elimu hizi, huyu dada alivyonialika, kulikuwa na upingamizi kidogo, nilikuwa na mtu ambaye alikuwepo pale, nilikuwa siwezi kutoka kwa ajili ya yule mtu, alikuwa mzazi, ni binti yangu. Lakini alipoondoka tu kwenda kwake Dodoma, yani hapo hapo na mimi nikafunga safari kuja Kigamboni kituoni pale. Nilipofika pale, kwa kweli ilikuwa karibu na kongamano, ilikuwa ni kongamano ni nini ile baba alikuja mwezi wa ngapi ule? Wa 6.
Ndio mahoro.
Kuja overhaul, sawa sawa. Basi kabla ya baba kuja nikapata taarifa baba atakuja, mimi nikaendelea na ibada pale. Kwa kweli nilifurahia.
Mm.
Yaani nilijiona kwamba ndio nimeokoka, ndio kwanza mimi kwa kweli nimeokoka mwezi wa 6 mwaka jana.
Mm.
Najihesabia hivyo kwa sababu wokovu wa kule nyuma mimi haukunisaidia kabisa.
Huo ndio wokovu.
Haukunisaidia kabisa.
Ndio.
Najihesabu hivyo kwamba mwezi wa 6 mwaka jana pale nilipokanyaga Kigamboni ndipo pale nilipookoka. Sasa huo ndio wokovu niliouona kwamba wokovu unamuokoa mtu kutoka rohoni na mwilini.
Yeah, yeah.
Mimi pale nilipoanza kuona mabadiliko ya mwili wangu. Niendelea hivyo mpaka baba alipokuja kuji overhaul pale, tunaweza kuji overhaul. Katika kipindi cha kuji overhaul pale nilikula wali mimi.
Wakati ulagi sio kawaida.
Silagi wali, wali na ulikuwa na uogopa mama. Nilikuwa nikila wali. Yaani hapa nilipokuja hii dakika ni nyingi tayari nimeshaanza ruti la kwenda kukojoa. Kukojoa, kukata kojoa mpaka basi. Kwa hiyo kwenye ile kongamano lile la kuji overhaul nilikula wali siku zote pale.
Kongamano hilo.
Nilimshangaa Mungu sana.
Mm.
Nakula wali unakaa na nakaa vizuri. Tena sio kwa masharti yale ya mboga nyingi.
Mm.
Nilikuwa nakula na mboga yoyote na nikaa vizuri kabisa.
Mm.
Basi kuanzia hapo hatua zile niliendelea nazo, nikaendelea na ibada, elimu za ibada, maombi, kwa kweli nilizikamata kuanzia hapo mpaka nyumbani nilikuwa na siachi kuomba.
Mm. Mm.
Yale masaa mawili yetu tuliambiwa kwamba ni lazima kwa siku masaa mawili umeshaomba. Basi mimi nilikuwa naamka saa 11 asubuhi, naomba lisali moja.
Eh.
Baadaye mchana nikipata muda tena naomba.
Mm.
Usiku tena naomba, nakamilisha masaa yangu kabisa.
Mm.
Nikaendelea hivyo, lakini kabla ya hapo watoto wangu walikuwa kwa mfano anakataa kuja, mama nakuletea zawadi gani?
Ah. Mm.
Niletee dawa.
Ndio zawadi
Ndio
Ndio zawadi.
maana
zawadi kwangu ilikuwa. Niletee dawa. Ananiletea hizo ILTB2, basi naona sawa, na kama ataongezea na kitu kingine kama alikuwa na hela, nashukuru.
Mm.
Ilifikia hatua kaka yao ambaye kidogo ni mwenye kipato pato alisema mimi mama nimechoka. Alinitamkia kama mimi nimechoka, waambie na wenzangu.
Eh, eh, eh.
Alichoka kunihudumia.
Basi nikawa nahudumia na wengine mabinti binti kama hivyo, akija na zawadi, ni zawadi ni dawa na tundizi kama ameleta na tundizi, basi namshukuru Mungu.
Mm. Ase?
Niliendelea hivyo. Lakini baada ya kuja kukanyaga kikosi kazi pale, mambo yalibadilika mama.
Mm. Mm.
Namshukuru Mungu kwa hatua hizo na kuzingatia yale maelekezo yale mpaka makongamano nakuja.
Mm. Ndio, ndio.
Na tena nikija kwenye makongamano ndio hatua inapigika kubwa zaidi kabisa.
Mm.
Mimi nilikuwa nikija hapa maombi naomba, lakini kwa kidogo, kwa shida shida.
Kwa shida shida. Kweli hata vijana nao wanajiuliza huko mtaani kwamba hivi unawezaje nikaomba masaa mawili, sitakuwa napiga mwayo. Yaani ukipata, si tunasema ukipata ka nafasi kidogo ka dakika 10 naomba, ukipata dakika 20 unaomba, ukipata dakika ngapi unaomba.
Omba. Omba. Hivyo hivyo unaunganisha unganisha.
Yeah, unajikuta siku ya siku, kwa mfano magonjwa makubwa makubwa kama haya. Hapana, tunamshukuru Mungu sana. Mwishoni kawaje na
Na pale nyumbani pale namshukuru Mungu na kakorido karefu refu kidogo, basi mle natembea na tena kukimbia na kimbia koridoni mle.
Eh? Bibi miaka 65.
65.
Kabisa yani. Namshukuru Mungu sana. Mjukuu wangu anashangaa, anashangaa anapoona naomba vile, anashangaa sana.
Mm.
Basi
Hata watoto wanasema
wanafurahi. Kuna mmoja yuko Zanzibar huko sasa hivi.
Eh.
Sijui kama hata kuja kikosi kazi.
Ah.
Ananifuatilia sana kijana wangu yule.
Eh.
Ananiambia basi mama usifakamie fakamie sana vitu, uende taratibu. Vyakula vile ambavyo vilikuwa havikubaliani na mimi. Basi lakini namshukuru.
Ah, nasema tunaenda sawa na Mungu alivyotusaidia.
Kwa kweli walishashindwa.
Wataalamu si walishashindwa.
wameshindwa.
Mm.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu nimesaidika sana. Na nilipopata habari ya kuja huku, dada Rose alinipigia simu siku ya Ijumaa. Maana huwa naenda kule Jumamosi na huku ibada ya Jumamosi kuanzia mchana ile na Jumapili narudi nyumbani usiku.
Mm. Na Jumapili. Mm.
Kwa hiyo akaona kwamba huyu asije akatabika kuja huku. Akanipigia simu kuniambia habari za ujio wa huku. Nikamwambia hamna shida. Tukashiriki na baba yetu katika yale yote anayopitia, tukalie na wanauli.
Hey.
Tukahangaikia nauli, tukapata. Ilikuwa niende nao asubuhi, lakini yule mkataji akaniambia njoo lale huku. Nilitoka pale saa 4 usiku kwangu, nikaenda kulala kule nani Shekilango. Nimelala pale, wenzangu wakanikuta pale. Asubuhi tukaanza safari ya kuja huku.
Mm. He.
Namshukuru Mungu.
Yani
Hongereni sana kwa nauli za kuungaunga, lakini bado mmetaka mkalie.
Asante. Kabisa, yani kabisa.
tena hata wasitueleze chochote. Mimi ndio nimekuja kufa na babangu.
Kabisa.
Eh, uko nyumbani huna haraka.
Kama kuua waue. Kwa sina haraka.
Hatuna haraka, hatuna haraka.
Hamna haraka. Eh.
Hatuna haraka.
Safi sana bwana. Basi sisi tunamshukuru Mungu sana kwa kipindi hiki ambacho kabisa kitakusaidia kwa wewe ambaye unasikia au unayasikia maneno haya, kwa sababu kuna watu mbalimbali wanasema Mbarikiwa, Mbarikiwa, wewe ni mtu wa ajabu sana, Mungu akubariki sana.
Ndio.
Lakini wanasema pole kwa matatizo hayo, yana tunaona tunasikiliza matatizo mbalimbali yanayokukuta, lakini sasa mchungaji, tunakuomba utuombee maombi, sisi wengine ni wagonjwa.
Ndio.
Kwa hawaoni ile changamoto unayopitia, wao wanaona yale magonjwa.
Magonjwa yao.
Sio mimi natokea South Africa, mimi sio natokea Uarabuni, mimi sio naomba mchungaji, naomba maombi. Mpaka mwingine nikataka nimjibu, lakini nilikuwa nimesahau kulingana na purukushani hizi, na mpaka simu yangu haipo sasa, imechukuliwa kwa uchunguzi zaidi.
Ndio.
Lakini mimi nashukuru Mungu, nachoshukuru Mungu tu kwa ule msaada wa kuweza kuwasaidia hawa
Ndio.
Ndio.
wazee mpaka wakaimarika, wakawa na nguvu. Hapa walipo na uwezo wa kutembea masaa mawili huku wanaomba, yaani tena kwa nguvu bila kuchoka.
Kabisa.
Bila kuchoka.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana ambaye anaponya zaidi ya. Na ndio maana tukikuta watu wema ni vema tukawapa kipaumbele sana.
Ndio.
Tukikuta watu wa haki wanasaidia watu, ni vema tukawapa kipaumbele sana ili waweze kusaidia watu wengine.
Ndio.
Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Amen.
Amen.
Amen.